Nchi ya Kenya ikiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa masomo ya kiufundi yanapata uzito zaidi. Katibu mkuu wa masomo ya taasisi za kiufundi Dr. Esther Muoria aliwashauri wanafunzi kujiunga na taasisi za kiufundi na pia kujitosa vilivyo katika masomo haya, kwani kwa sasa ni nadra sana kupata kazi hapa nchini bila ya kuwa na ujuzi wowote.
In today's world, what we are looking for and what is going to be pertinent for our youth is having a skill for themselves. Not just education. Is good to have general education, but to be skilled is very important. So I have encouraged even those who are graduating today that as much as possible, if they could join the TVET institution where they are going to be trained in particularized skills, because the world today is asking for what you can do. It's not about the certificate you are holding. However good it is, it's good to have certificates, but the employer wants to know you are coming into the industry to do what? What can you do?
Masuala yanayozua utata ni kuwa baadhi ya taasisi za kiufundi hapa nchini zinaaminika kukosa rasilimali mwafaka za kuendeleza shughuli za kila siku ipasavyo. Hapa wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa ufadhili umetolewa kwa minajili ya kuzimudu gharama za kila siku.
If we have more mandates bestowed on us, I believe that that will bring more students to this institution, because school leavers out there, they have different interests. So we'll be able to take cater for the interests of most of the school leavers. You can think of courses, TVET courses, which will give opportunities to the local community and the school leavers to be able to train here.
Aidha, wito ulitolewa kwa wanafunzi kujitenga na mihadarati na pia madawa ya kulevya, kwani inakisiwa kuwa wanaozamia kwa mihadarati huenda wakakosa nafasi mura za kuhitimu masomo yao, hapa wakitakiwa kuwa na nidhamu ya juu katika hali yao ya kila siku.
The issue of drug abuse, alcoholism is very bad as far as education is concerned, because you cannot have the two. You cannot have a youth who is abusing any form of drugs and also be able to do education. Let me tell you what I've always told young people. It is not people who are A students who succeed in education. It is those who are disciplined.
Viongozi hawa walikuwa wanazungumza haya katika chuo cha walimu cha Kigari katika kaunti ya Embu. Fredrick Wambua, Undugu TV.